就在这个时候，小丑突然摔倒了，台下哄堂大笑。
Haya basi mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya 71.
后来
Tuendelee mbele. Tamthilia inaitwa Royal Prince.
脸都花了。
Basi katika episode ya 70 tuliweza kuona sini hii hapa ambayo kuna ujumbe aliyokuwa ameletewa Chengbi. Ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa dharura na ikabidi Chengbi kumwaga bibie Shen kwamba bana, inabidi mimi
你呢？
忙吧，不用管我了，随处去逛一。
nitoke. Sasa akamwambia wewe nenda, mimi itanibidi nibaki hapa kidogo, nitaendelea kutembea tembea katika kuendelea kufanya manunuzi.
走吧。
Sasa tuondoke. Basi Zubashu pamoja na Chengbi wakaondoka. Wakati huo ndipo tulimshuhudia basi kijana wetu Shao Shilang akiwa amejichanganya pale mezani.
我的酒。
Sema, ai jamani, hata kunialika tu tupate kinywaji pamoja. Mwanamke yule akamwambia karibu.
大侠，这酒很烈的，要不，
Sasa neno dashi maana yake shujaa ni neno ambalo linatumika katika kama namna ya falsafa zao kwa lugha ya Kichina.
气。
我
Kumwambia lakini pombe unayokunywa hiyo ni kali sana. Sasa kijana naye akamwambia ukiacha pombe ulionipa mimi, na mimi pia nina kitu changu, ngoja nikugaie. Sasa hao walevi ni utaratibu wao kunywa pombe kwa kujimwagia.
姑娘，请姑娘，
Anamwambia sasa ngoja nikualike, karibu. Akamtolea kiazi kitamu. Basi Shen Bijun hakukataa, akapokea.
很甜的。
Akamwambia aisee, ni kitamu sana, hebu onja. Binti ikabidi naye aonje. Sasa hapo binti hamkumbuki kabisa, kumbukumbu zimeshakimbia.
嗯。
Mwambia vipi, unaonaje?
挺甜的，
Anasema kitamu sana.
这个味道我还是第一次吃到。
Hii ndio ladha ambayo nimeipata kwa mara ya kwanza, lakini kuna jambo inabidi nilifanye, kwa hiyo inabidi nikukimbie.
有点事情要信了。
Ah, basi ni kuache hapa nisikusumbue.
哦，
Waiter, njoo. Waiter akaja.
客官，
大侠多备几壶酒。
Ndio. Asa mpatie huyu shujaa kinywaji kingine.
哎，对了，
Haya sawa. Alafu bili yake utaiweka kwangu.
好嘞，
Haya sawa, nashukuru sana.
大侠，
Sasa shujaa, nafikiri tutaonana tena, kwa heri.
谢谢。
Kijana alijikaza sana. Ni mtu ambaye anampenda, lakini machozi yanamtoka kwa sababu kiufupi kabisa kama ulivyoona katika episode ya 70 nimesema anashindwa kumpa kile mpenzi wake anachokitaka.
滚出来！小十一郎，小十一郎，小十一郎！
小兄，
Hapa nimepata jina lingine la Shao Shilang kama AKA. Umeweza kuona hapo brother Yang Kaitai. Shao Shilang, brother Yang Kaitai anamuita Shosho.
是不想。
说你自己
Shosho. Kwa hiyo leo tutakuwa tunampa jina jipya Shao Shilang, badala ya kuliita kwa urefu wake tutakuwa tunamuita Shosho. Sasa wamemtafuta sana kule porini hawamuoni.
什么意思啊？
Hivi huyo hajui kama huyo mpenzi wake anaenda kuolewa na yule jamaa? Sasa lakini hiyo inakuhusu nini?
妈，
He? Kwamba Shosho wewe kwako sio kitu eh? Kwangu mimi ni kitu sasa.
出生入死的朋友，
Ni rafiki yangu ambaye nimepita naye katika hatari zote.
你一直拖着不肯跟我成亲，
Kwa hiyo kumbe ndio maana basi unakuwaga unanikataa, si ndio? Kwa sababu ya wewe rafiki yako. Hebu acha kuongea ujinga wako huko.
木头也知道你在想什么。
Yaani nilijua tu kumbe ndio hivyo. Basi wakaendelea kumtafuta.
小十一郎，
Yaani wewe Shosho, ndo kujificha hivyo ili nisikuone, si ndio? Sasa bado Feng analalamika. Akawa sasa ameamua kupata kinywaji yuko peke yake. Wanaka utaratibu kao. Siku wakiamua wameamua waache kazi waanze kunywa pombe. Wanatengaga siku nzima. Leo sasa yuko na bakuli mbili kana kwamba yuko pale na Shosho. Nagonga na cheers kabisa. Amepiga kweli pombe huko mwenyewe. Baadaye sasa unaona kuna sahani mbili mezani. Kidogo jamaa akatokea.
你终于肯露面，知不知道我到处找？
Hatimaye sasa umetokea. Hivyo unajua kama nilikuwa nikutafuta kila mahali wewe.
最近好吗？
Vipi unaendeleaje?
好，好啊，都几个月没你消息了，能好吗？
Naendelea vizuri. Naona maana gani? Yaani inakuwa vipi umetokea tu kupotea kwa miezi?
于君嫁给连城璧到底怎？
Nini kinaendelea kwa Shen Bijuan na wewe? Ni nini kinaendelea? Bwana usiulize.
你不说，你不说，我去问沈碧君。
Kama uniambii, nitamuuliza Shen Bijuan mimi mwenyewe. Hapana, hakuna haja.
朋友吗？
Wewe ni rafiki yangu.
我朋 友的话，说 这些事情。
Na kama ni rafiki yangu, usijihusishe na haya mambo.
那到底怎么回？
Sasa si uniambie nini kimetokea?
四娘，这算我求你了。
Senior Hebu niko chini ya miguu yako, achana na hayo hayo.
嗯。
Si ndio?
我知道，你要是不想说，
Nimeshakuelewa. Kama hutaki kuniambia, Basi na najuaga hata ukitaka, ukiwa hutaki kusema kitu, hata mtu akushikie kisu shingoni.
会说。
Haya, ni nini kimekuleta leo? Kuna kitu nataka nikuombe. Fanya siri juu ya nyumba ya Miss Shen au Shen Feiyun kuchomwa.
沈家庄的秘密
瞒？
Kwamba kwa nini unataka niifiche hiyo siri?
测而已，证明
Najua umeshaelewa. Wewe tayari umeshajua nani anahusika. Ni Chengbi.
八九不离，
Haya, kumbe nilikuwa nimepatia. Ndio ulikuwa uko sahihi, lakini usimwambie mtu yeyote.
啊。
Hebu ifiche hii siri kwa ajili yangu mimi.
真不知道你心里在想什么。
Mimi sijui hata unafikiria nini wewe.
其实我今天来还有个目的，
Leo nimekuja kwa jambo jingine.
什么？
Jambo gani?
跟你道别。
Nimekuja kukuaga.
你要去哪儿？
Unaenda wapi?
我不知道，
Sijajua bado, popote nitakapoenda.
去多久？
Kwa muda gani?
没想过。
Bado sijajua. Binti akatafakari sana.
那你能答应时不时给我捎，知道你在哪儿吗？
Unaweza kuniahidi kwamba utakuwa ukinitumia barua ili nijue ni wapi uliko? Kijana akatafakari sana.
杨开泰是个好，
Akasema Yang Kaitai ni mwanaume bora, usije ukamwacha akapotea.
千万别再。
Basi hako kalikuwa ndo kawahusia kake Shosho. Mtazamaji, utaniwea radhi, hizi siku tatu zilizopita nilikapotea hewani kabisa. Nilipata tatizo, wako watu fulani walioishikilia akaunti yangu, watu fulani wanaposti vitu vya Bitcoin na nini, nilikuwa nimekuwa hacked. Lakini baada ya hapo YouTube wamenisaidia kunirudishia tena akaunti yangu.
果然比
Kwa hiyo tunaweza kuendelea sasa na kazi zetu za kila siku. Burudani itakuwa ikiendelea. Sasa mwambie hivi unafikiria kitu gani? Ina maana unamwacha mpenzi wako, haya anaolewa na mwanaume mwingine alafu wewe unaondoka. Hii kitu kidogo hata binti hakuielewa. Kijana huyo akasepa. Sasa leo amemuaga kabisa kwamba mimi naondoka, nitatoweka kidogo kwa miezi. Lakini ile siri kuhusiana na Chengbi kuchomaga nyumba ya kina Shen Bijun usiseme popote, kausha. Sasa binti akashangaa, kwa nini nifiche hiyo siri? Jamaa anamwambia, wewe tu jaribu kufanya hivyo, ni kwa ajili yangu mimi. Huenda basi kuna namna Shosho amejipanga kinamna fulani. Sasa binti akiwa amelala Bijun usiku, unaweza ukaona basi upande wa pili kwa dirishani kijana anatokezea, alafu anapiga chabo. Hii maana yake ni kwamba alikuwa anaenda usiku, anaanza kuangalia binti anavyokuwa amelala. Hii ni baada sasa ya kujua kwamba mrembo ashamsahau kitambo. Na unaweza kuona kabisa hii inaashiria kwamba ulinzi au usalama wa binti si vile sana, lakini sasa hivi yuko chini ya Chengbi kutokana na kwamba hamkumbuki tena Shosho. Zingatia kusubscribe, lakini vile vile mtazamaji hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Haya, mtazame. Alimtazama kwa muda hivi na akapata hali ya huzuni na unyonge. Unampata jinsi alivyokuwa akijisikia, unaelewa kabisa. Kijana akiwa yuko busy huku ameandaa vazi lake la harusi, anatabasamu namna ile, mida ya usiku ile, binti akiwa amelala, hana hili wala lile. Shosho akaingia. Kijana ikabidi akamate upanga wake haraka, hajui Shosho amekuja kufanya nini. Kwanza alishtuka sana, hakutegemea Shosho atakuja.
是你啊？
Ah, kumbe ni wewe.
没错，是我。
Ndio ni mimi.
我不是来找你麻烦，
Mimi sijaja kukuletea noma.
那你是为了
Sasa umekuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bijun?
想带他走，
Ah, ningetaka kumchukua.
庄谁也来，
Hakuna mtu katika kijiji hichi angeweza kunizuia. Kwa hiyo umekuja kufanya nini?
要的是你
Nataka ahadi yako.
答应我，你会一辈子爱，
Niahidi ya kwamba utampenda na kumlinda pia maisha yako yote.
不让他受任何的。
Hautamwacha apate mateso wala kuteseka kwa namna yoyote.
萧十一？
Shao Shilang.
我比你更珍视他。
Ah, mimi nataka nikwambie namjali kuliko wewe.
记得你说的话。
Basi natumai utakumbuka ulichosema, eh?
还有，
Halafu
火烧沈家庄的真相，
kuhusiana na kuchomwa kwa nyumba yao, mimi nimemficha, sijamwambia. Najua kwamba ni wewe umehusika.
你我虽未有深交，
Mimi nilijua kuwa mimi na wewe hatufahamiani kwa kitambo, ninalielewa hilo.
你原
Lakini nimejua kuwa una moyo wa kisasi.
沈家庄就
Kuichoma nyumba yao, hilo ni jambo la mara ya kwanza. Ningeweza kumwambia, lakini nimemwambia pia Feng Senior kwa sababu anajua asiseme popote.
替你有后顾。
Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusiana na yeye kwamba siri yako itatoka.
可若是
Sawa eh? Popote pale tutakapokutana tena, ikiwa basi utafanya jambo lolote la uhalifu ndani ya kijiji hiki au hata kwa Bijun, mimi Shao Shilang sintakusamehe.
有违江湖道义之，言尽于此，
Ni hayo tu.
好自为之吧。
Nakutakia kila laheri. Baada ya kumaliza ujumbe wake, basi huyo anasepa zake. Mwamba ameshazungumza. Mwanaume aongeaga mara moja tu. Sho. Haya basi ndio hivyo mtazamaji, hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share. Na pia kuna matangazo basi kuhusiana na bidhaa mbalimbali utakuwa ukiziona mara kwa mara zina pop up kwenye screen yako. Ikiwa wewe ni mtu unayependa aina fulani ya vipodozi, unapenda aina fulani ya foundation nzuri, zile ambazo basi zinatoka Marekani moja kwa moja, unaweza ukaamua kuclick tu pale unapoona imejitokezea kwenye screen, bonyeza na utaona gharama yake. Kuna njia nyepesi kabisa za wewe kupata kuinunua. Unaweka address yako, unalipia kwa Visa card yako ama mfumo wako wa kibenki ama namna ambayo basi wewe hufanya manunuzi kwa njia ya mtandao, na bidhaa itakufikia. Utapigiwa simu itakapofika mahali unakoishi na moja kwa moja basi bidhaa yako itakufikia. Sasa angalia, leo ndio siku ya harusi ya Bijun pamoja na Chengdi. Wamefunga ndoa kama vile unavyoona pale, ilikuwa ni harusi sio ya kawaida. Sasa kuna wakati inafika inabidi umfunue mkeo, usije ukawa umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Lakini ndio hivyo sasa, binti leo anafunga harusi, wazazi wake wote wawili hawapo tena duniani. Unaweza ukaona kabisa ni yatima huyo tunasema. Kijana naye hatujawahi kumwona baba yake, naye mama yake pia alifia katika ajali ya moto. Ndivyo tunavyoambiwa katika sinema hii. Hii ni kusema naye kijana ni yatima. Kwa hiyo hawa wawili ambao ni yatima, maana yake ni kwamba hata wangepata watoto, watoto wote kutoka pande zote, kwa upande wa mama hakuna bibi wala babu, na kwa upande wa baba hakuna bibi wala babu. Pengine watakutana tu na mashangazi nini, si unajua tena zile kina shangazi yetu, kina shangazi Ashia, ndio watakuja kukutanaga nao. Lakini ndio hivyo basi, kijana tunamuona upande ule shosho akasepa baada ya kuona harusi ndio imefungwa. Lakini upande huu pia binti huyu Wuxia moyo wake uliumia sana. Sasa anaona kijana ameenda kumuoa Bijun, halafu yeye hajapata ile nafasi.
都死了一年了，
Shao Yahua alishakufa miaka mingi.
就跟没放辣子的菜一样。
Naona tumekaa bila vita vita na ugomvi ugomvi. Panaboa, lakini kijiji kimekuwa na amani sana.
好事
Lakini hivyo si ndio vizuri bwana?
就是连个打架
Yaani tupate hata watu wa kupigana nao, wanasema ndio vizuri.
见。
Mpaka upanga unataka kushika kutu bwana. Mwamba akacheka. Sasa kuingia katika huo mtaa wakapata kuna watu wengi sana wameuawa. Style waliouawa hao watu, hata hawa jamaa wakaogopa. Wakati wanataka kukimbia, maana yake walijua hawako salama katika hilo eneo, na wao wakauawa. Style wanaouawa, yani inapita panga kwenye koo pale pale, koromeo pale pya, mara moja tu. Hiyo ni kusema kwamba anayefanya mauaji ni mtu mwenye uwezo na ujuzi wa hali ya juu sana. Ni watu wengi waliouawa na ni mashambulizi ambayo yamefanyika ndani ya kipindi kifupi tu. Mtu huyu amevaa mask ambayo inafanana kabisa na mask ambayo alikuwaga anaivaa Shao Yahoo. Shao Yahoo ambaye alikuwa anatokea katika eneo linaloitwa Tianzong ama Sky Section. Sasa angalia, alikuwa anaenda kwenye mitaa ama kwenye ngome mbalimbali. Umeona hii ni ngome nyingine. Akifika kwenye ile ngome anaua wote. Sasa ametoka kwenye mtaa wa kwanza ule, kaua wote. Ameenda kwenye hii Iron Section, ni ngome nyingine hii. Ua wote. Haya, hapa ameenda kwenye ngome nyingine. Unaona? Ameua wote. Ua wote. Alafu style ya kuua anaua kwa style ile ile. Yaani ni upanga unapita kwenye koromeo pale mara moja tu. Hii ni ngome nyingine inaitwa Bright Jade Section. Ua wote. Ni nani huyu anayefanya mauaji kiasi hiki? Lakini kuna mtu mmoja hapa ambaye alikuwa ndani. Alikuwa chumbani akachungulia kwa njia kwenye sehemu ya pazia. Akawa anaona yes, jinsi ambavyo mtu huyu anaua watu. Huyu mwanadada alifanikiwa kuipiga maski ikatoka. Licha ya kwamba yeye aliuawa, lakini yule bibi ambaye alikuwa mule chumbani akafanikiwa kuiona sura ya muuaji. Maana yake maski iliondoka usoni. Wakati wote unapofanya maovu mtazamaji, ukidhani hakuna aliyekuona, inawezekana ni wewe tu unafikiria hivyo, lakini kuna mtu pengine amekuona.
不光是落雁派、梁寺、
Sio tu Luoyan Section, Chilling Temple pia wameuawa, Daichin Village wameuawa, Qingsan Section wameuawa ndani, yani chini ya kipindi cha mwezi mmoja tu.
大千和青山，一个月的时间，
Sisi tu Jianghu ndo tumebakia.
Na tena huyu mtu anaonekana anatumia njia moja ya kuwaua watu.
怎 么可能？
Hili linawezekana vipi?
年前天宗
Mwaka mmoja uliopita Tianzong tuliiteketeza.
死在我面，
Nilimuona kabisa Shao Yahu akifa mbele ya macho yangu. Una uhakika ulimuona?
里洗得一干二净。
Unawezaje kujua kwamba alikufa au yuko hai? Katika hii dunia yule jamaa ana mambo ya uchawi sana.
还有谁能使出如此？
Ni nani mwingine ambaye anaweza kufanya matukio kama yeye?
真的有起死回生，
Unataka kuniambia kwamba amefufuka kutoka kwa wafu?
是人是鬼？
Huyu atakuwa binadamu au jini?
逍遥侯将自己
Shao Yahu lakini aliweza kupita katika mashambulizi ya kila aina, lakini vile vile Shao Shi Lang ni mwanafunzi wake, au Skuta anamtumia Shao Shi Lang.
来补无垢山庄又是武林。
Kijiji chetu kusema ukweli tunakaa na familia zetu hapa. Tufanye maamuzi nini cha kufanya. Kweli kweli.
一个人的能力有多大？
Wewe ni moja kati ya watu tunaoamini katika uwezo wako. Hebu tuoneshe jinsi gani tunatakiwa kuwajibika.
联盟。
Tulikuteua wewe ili uweze kutusaidia. Kweli kweli. Mwamba akainuka. Sasa anatakiwa kufanya maamuzi. Akasema sikiliza, Jianghu ndio nyumbani mwetu eh?
虎，如果逍遥侯想闯进来，
Kama Shao Hu ndo anaifanya haya, basi atakapotia maguu yake hapa tutadili naye.
尸体上踏过去。
Burudani inaendelea mtazamaji, hii inaitwa Royal Prince. Kumbuka ni episode ya 71. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Unaweza kunipata katika YouTube channel nyingine inaitwa Ya Lukindo, lakini vile vile waweza kunipata katika YouTube channel nyingine ambayo inaitwa Mr. Lukindo.
连女人。
Nitaendelea kuwa sambamba nawe nikikuletea burudani kila wakati. Zingatia, yote haya unayapata kutoka kwangu moja kwa moja kupitia YouTube.
不过苍
Sasa hapa anazungumza bibie huyo anaitwa Shao Gongzi.
行凶，穿着
Anamwambia sasa haya mauaji yanayoendelea, hutaki kujua ni nani anayefanya? Mtu aliyevaa maski inasemekana ameonekana.
逍遥侯，
Huyo lazima atakuwa ni Shao Yahu.
挖了我菜了。
Nenda kamtafute, wala tusitafute vita na watu.
这竹林
Kwa hiyo ukisimama huku kwenye hii miti, hii ndio muhimu sana.
重要。
Nimesema haijalishi.
竹林安身，
Hata kama sio muhimu sana. Lakini sasa kama una mtu labda au labda hivi babako tangu afe,
你爹死后，还命令天宗的门徒远赴西，
mbona yani huonekani kama yani unataka kuwaongoza watu katika ile ngome aliyokuachia?
会天下太平。
Sasa ndio kusema wewe ndio ungetakiwa uendeleze ile aliyoacha yeye.
隐居
Lakini sasa upo upo tu yani kana kwamba hutaki hata kujishughulisha na kitu.
一样乱了吗？
Hauoni lakini kama dunia inakuelekea siko.
不过是哪个毛贼冒充逍遥侯，
Sasa kama majambazi wanaenda kufanya vitu wakijifanya yeye ni Shao ya wao ni Shao Yahu. Baba yangu mimi alikufa na nimeshuhudia akifa.
若是我没记错，已经是连
Hata na mimi nakumbuka kila kitu. Lakini sasa kuna mauaji yashafanyika kwenye ngome nyingi tu.
三桩血案了，
Sasa angalia, Chengbi ndo anataka kufanya kila kitu na watu wanamwangalia zaidi yeye.
一定急得。
Sasa hebu fikiria kama basi Lord Lian akiingia katika hili, si ataonekana kabisa ni ukweli kwamba ni baba yako ndo amefanya.
消息你一定会。
Hebu nyamaza wewe.
山无瑕。
Nyamaza. Anamfanyia shh.
虽然我不知道那逍遥侯是人是
Mimi namfahamu mwalimu wangu alikuwa kama jini vile.
山无。
Anaweza kuingia mahala na akatoka na usielewe kama ni yeye.
杀 人犯拉上几个，
Sasa kama ni mauaji tu yametokea kikawaida, ina haja gani?
不久，
Septemba 9 Lian Chengbi alialika washujaa wote kwenda kuzungumza nao na kupanga kwamba watamuua Shao Yahu.
各大门派商也在名单之中啊。
Sasa tunajua kwamba kuna mashujaa waliowahi kuwepo katika section moja au ngome moja.
放在
Hao wote
人的安危，你还是不能坐视不管的吧？
inaonekana kabisa hata wao wameuawa. Sasa wewe unadhani ni nani mwingine atakuwa? Ase, mimi nimeshasema sitaki kusikia.
我 出众
Hutaki kusikia kivipi? Unajua nitakufukuza wewe.
宗主，要我的
Basi kiongozi wangu, wewe bado unanihitaji.
别叫我宗主行，
Acha kuniita kiongozi wako bwana.
门徒不在，主啊！
Ndiyo, wewe bado ni kiongozi wangu. Utaendelea kuwa kiongozi wangu. Akachomoka haraka haraka.
喂，
He, wapi unaenda?
去江湖上。
Naenda kijijini changu. He, we nikae hapa wakati nikose raha hiyo. Binti akachomoka haraka haraka. Haya, tunaendelea mbele. Bana, hongera sana kwa harusi bana. Hongera sana bana, harusi ilikuwa nzuri sana bana. Hongera sana, pongezi sana. Jamani, karibuni karibuni bana. Karibuni, karibuni, karibuni. Sasa hapa leo Yang Kaitai ndio yuko kwenye section ile ya kukaribisha karibisha wageni. Wanapeleka zawadi za harusi. Usisahau kwamba Chengbi naye ndio amekuwa bwana harusi. Hana muda.
提名时，
Sasa mzee, tutaweza kutupatia vitu tunavyotaka humo ndani.
可全都
Usiku leo tunataka tule bata tu. Tukiwa na nyinyi tutakula bata. Jamani rafiki zangu, vinywaji kila kitu vimo ndani.
不会啊，我杨家
Msikae nje, Karibuni ndani.
那么难驯服的一批，你给驯服了。
Tunakuamini sana mzee. Tunahakika kwamba vitu vitaenda sawa.
其实是四娘训。
Ndio hivyo jamani, wala hakuna shida. Haya, karibuni ndani.
杨公子，多谢多。
Hongera sana, hongera sana.
杨公子，恭喜了，恭喜恭喜啊！
得意不了多久，这帽子迟早要变绿的。
Huyu jamaa bana, yani leo anaonekana na furaha, lakini furaha alionao haitadumu.
现在
Hii mbona sijaelewa? Haya, mtazamaji, sasa hapa kwa ufupi, kumbe basi baada ya harusi ya Chengbi pamoja na Bijuan, leo hii ilikuwa ni harusi ya kijana Yang Kaitai. Na wengi walijua kwamba kama anamuoa Sister Feng Senior, yani furaha yake sio guarantee. Unaona watu siku ile walimpelekea zawadi nyingi. Huyu Yang Kaitai anatoka kwenye familia mashuhuri naye, yani kwao nao pia ni wakishua, maisha si mabaya. Kwa hiyo basi ilifika wakati binti kutokana na ule wosia alioachiwa na Shosho akawa ameamua kufunga ndoa na Yang Kaitai. Katika harusi alikunywa pombe nyingi sana. Ikawa imefika ndio muda sasa ambao bwana harusi na bi harusi wanakuwa wameenda kupumzika baada ya sherehe.
不能喝。
Yaani wewe kweli haujui hata kujicontrol kunywa pombe.
回来了，四娘，
Aya, senior.
我不想
Mimi sikuwa nataka wewe upate shida. Sitaki ujue chochote.
你会生我的气。
Usinikasirikie. Sasa angalia Feng Senior kitu anamfanyia.
傻瓜，
Yaani hili lijinga.
干嘛对我这么好？
Kwa nini unakuwa kama vile unakuwa mwema sana kwangu? Binti anajiuliza.
我以为这些日子，
Mimi nikajua nishamsahau jamani Shosho.
我以为我已经说服了自己，
Nikadhani labda nishaushawishi moyo wangu naweza nikaendelea mbele kiupya.
这么长时间，
Lakini nimegundua kwa kadiri muda unavyozidi kwenda, mimi bado sijabadilika. Senior, hatimaye leo nakukumbatia. We chizi wewe.
对不起。
Wewe, mimi senior, mimi naomba utanisamehe. Kama utanichukia wewe nichukie tu. Huwezi amini bwana, binti usiku ule wa harusi, baada ya harusi kufungwa, sherehe kufanyika, gharama zote zile. Ya, wakati jamaa anaachwa ndani akijua yuko na mwanamke, binti kakimbia.
现在跟他，
Unajuaga anampenda sana Shosho.
所以
Kwa hiyo moyo wake bado uko kwa Shosho, anaendelea kuwa standby, na vile kashajua kwamba basi Bijun kashaolewa na Chengbi, anaamini jimbo liko wazi.
好好的杀人。
Kwa hiyo licha ya kwamba ni marafiki, anatamani zaidi aendelee kuwa karibu na Shosho. Anaamini kuna miracle inaweza kutokea siku moja.
现 在大家都是一条船上的人，划船的人说的再多，那也没，
Yaani haijalishi watu wanachozungumza.
还是
Sisi wote tuko katika boti moja. Inabidi tuwe makini sana tujue tunakoelekea. Lord Zue.
庄主为什么还不来？
Wewe si uko na Lord Lian, si ndio? Sasa kwa nini leo hajaja hapa? Hebu tulieni kidogo jamani.
我们 今天请的宾客比
Sisi tumealikwa, si ndio? Sasa lakini kiongozi wetu yuko busy.
大家再稍
Na kama basi amesema atakuja, tumsubiri.
刀就架在
Sasa tutamsubiri mpaka saa ngapi? Wakati tuko hapa tunamsubiria yeye.
公子，连 公子出来给。
Lord Zhu, inabidi sasa wewe ndio uingie ndani, labda pengine wewe kwa niaba yake useme kwa niaba yake. Kidogo wakamshangaa Madam Lian kaja. Madam Lian maana yake Bijuan, mke wake na Chengbi.
一条船就不能在水里，
Kwa kuwa wote mko hapa, naomba msilazimishe mlima, maji kupanda mlima.
不应该撇下他们。
Msimlaumu kiongozi wenu kwa kumfikiria mabaya.
我不过
Mimi ni mwanamke tu, sipaswi kuingilia sana masuala ya siasa.
非，不，我相信
Lakini nina imani kwa umoja wenu, mkiwa mnashirikiana na kiongozi wenu, mtaipata haki mnayoitafuta.
为 大家主持丈夫，这种有担当的男人。
Huyu ni mume wangu na ni mtu ambaye anajua kuwajibika kwa nafasi yake. Kwa hivyo basi, nisingependa kila mtu aonekane ni kama amekata tamaa. Haya, kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji, tunakwenda vizuri kabisa na ndio tumeikamilisha episode ya 71. Mimi niko tayari kuendelea mbele katika episode ya 72 na zingine. Na nataka tu nikwambie tamthilia hii tamu kweli kweli, bado mambo ni moto, bado mambo ni moto, tunaendelea mbele kwa mbele. Wewe hakikisha utaendelea kusalia hapo ukiendelea kupata burudani ili tuweze kuenjoy mimi na wewe, tuweze kufurahia kile tumekiona. Basi karibu sana, tutakutana kwenye episode ya 72. Mimi jina langu bwana naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Burudani iendelee. Hakikisha una subscribe, hakikisha unaweka comment yako, una like pamoja na kushare. Lakini vile vile basi mimi Michael Lukindo Mr Informer ninayo channel zaidi ya moja, ninazo mbili. Kuna moja inaitwa Mr Lukindo. Hii channel ya YouTube ya Mr Lukindo iko sokoni. Ikiwa wewe unatafuta channel ya YouTube na unajuaga channel zangu zinavyokwenda vizuri, unaweza kuinunua kwangu. Nitafute, wasiliana na mimi, nambari yangu ya simu iko kwenye screen muda wote. Kama nao unataka kuingiza maokoto kupitia YouTube channel, wasiliana na mimi, nitakuuzia channel hiyo moja ya Mr Lukindo. Lakini nayo channel nyingine inaitwa ya Lukindo, YouTube ya Lukindo. Ukienda pia kuna recaps, nafanya recaps sana. Tukutane kwenye episode inayofuata.